Kuna kitu kibaya like to take loan to run untested idea.
So before a person can take that loan, lazima ufanye requirement yake kwanza.
Fanya costs. Ujue inakucost nini.
Do you think bank money is a trap?
Of course. They don't mind wewe uishi kwa hiyo trap. I told you, your ignorance is their business. But the moment utaanza kushow signs kwamba inakushinda, ndio utajua they strategize for their own risk, not your survival. Loan ya biashara ni kama inakuanga na kitu, the way you have Kenyans talk. Ni kama inakuwa na kitu, mashetani, hata iwezi kakusaidia, but ni uongo.
Inakuanga na mashetani.
Kwa nini mwenye alikupea amesaidika? If you're buying short-term loan, don't take a project that take maybe you're putting up an apartment that will take 3 years or 5 years kabla upate a return. Wewe saa hiyo ishakukimbisha. Kama hii biashara haiwezi ikasustain hii loan, no matter what you want to attach to it, it will still go under. 80% of the business die within first 5 years. Eh?
Okay, 80.
Yes.
Wow.
Kwa kama biashara yako haina strategy, hata uchukue pesa ngapi, imekuja ku amplify that lack of strategy. Hawezi imagine mimi nimekuwa nikiqualify for so much loan, lakini at the end of the day unakuta tu imenifanya nichotwe kila kitu.
Welcome back, KG family, and thank you for new and returning subscribers. I believe you are learning or you have been learning from every video, every story we upload here. By the way, Happy New Year. Najua mahali muko ni mwaka mpya, mambo yanachemuka. Watu wako na matarajio makubwa makubwa, and we believe God is there na atatimiza hayo matarajio yako. So today in our show, ikiwa ni mwaka mpya, mambo mapya, we have this guest ambaye watu wamerequest sana arudi. So ako hapa kwa sababu yenu, and I believe you are going to learn a lot from this show. So welcome as I introduce him to you. Hello sir, how are you?
Hello sir,
Welcome.
Habari za mwaka?
Mzuri sana. Yako imeishaje, imeanzaje?
Imekuwa safi sana.
Ulirukia wapi?
Sikuruka, lakini
Hukuruka wewe?
Sikuruka, nilikuwa najienjoy hapa Nairobi tu.
Si wanasema watu wanaruka. Hukuenda ushago maybe?
Sijaenda ushago. Unajua nimekuwa kwa mtandao and I actually did a video on it. Eh? Tuko na hii tabia, I don't know what inakaa kama hard mentality ya kwenda ushago Krismasi.
Ndio.
Una save pesa umeng'eng'ania, alafu December zinakuishia zote na zinakuishia kwa barabara.
Yeah.
Alafu pia nikafuatafuata kilicho, unajua sometimes people say, wanasema oh, tunaenda ushago is the only time we have with the family, na kitu kama hivyo. But ukifuata zile videos zinapostiwa after mumeenda kukutana na familia, mlilewa, mlifanya nini,
Mkalala kwa nje kwa mitaro.
Kwa mtaro. So nikamwacha nikae hapa Nairobi. That is how it went down.
Niliona by the way umeshare video fulani ya Nakuru Road, ukienda hivyo, yaani kulikuwa na jam.
Sana.
It's like magari zote za Mombasa, Nairobi.
Umelipa like 5 times more. Alafu you can imagine that hustle ya kwenda nyumbani.
Yeah.
Just kuonyesha watu kwamba bado uko huku Nairobi, uko sawa, mnaishi.
Maisha iko fiti.
Na of course majority of them wanaenda nyumbani wakiwa na tumikopo hapa na pale kwenda kuimpress watu wa ushago.
Yes.
Na actually mikopo huwa inaanzia hapo.
Yeah.
Mikopo huanzia hapo. I think a few months ago, I saw a report on, I think it's in one of our dailies.
Yes.
Wakenya tumekopa more than 600 billion Kenya shillings through Fuliza.
Fuliza pekee.
Fuliza peke yake.
Wow.
More than 600 billion.
What?
Now you know what amazes me, my friend, eh? Hakuna mtu huwa anafuliza akanunue akafanyie hiyo loan kitu productive. It is consumer loan.
Umepita pita hivi kwa mtaa ukakuta kakitu unataka kukanunua, huku umepangia, unataka kununua airtime, unataka kununua that, yani unakopa maisha yale unataka kuishi. Over 600 billion Kenya.
Billion.
Na hiyo ni platform moja tu. You can imagine all of course there are so many others.
Others.
Perhaps several trillions of maybe one or whatever.
So unafeel hiyo trend ya kwenda home December inafaa wa change?
It is part of, not necessarily, of course.
Waende home mwezi wa pili, wa tatu, wa nne.
Siuende, unajua, why would we, I mean, hii kitu ilitutoka wapi?
Tulipata ikiwa
Must we?
tunafuata ile trend ilikuwa tunafuata vile watu wetu walifanya.
The question is, must we? Lazima ununue nguo mpya.
It is not a must.
Lazima ununue nguo mpya.
It is not a must, but I think wanafanya the way ilikuwa inafanywa, so wanasema iwe tu.
And I have no problem with that. But kwa sababu we are discussing generally about this thing.
Yes.
The question of that mentality, the December hiyo kwenda nyumbani, I have no problem with that.
Yes.
But I'm looking at now from a money point of view, financial point of view.
Okay. Yeah.
Mahali huu unalipa shilingi 1,000 kwenda kurudi, unalipa 5,000 na ni pesa yenye hauna.
Inaenda double.
Nguo ya kawaida huwa unanunua shilingi 500, utanunua 3,000 because it is Christmas.
Christmas or holiday.
So unafanya hizo vitu zote zinakuacha in a position uko kwa madeni. January right now, somehow watu wanasema serikali nisaidie. But hakuna mtu huwa anasema serikali nisaidie during December wakati unakopa, hakuna. But when it matters, like you have to pay school fees right now, you have to buy books right now, that is when unasema serikali nisaidie.
Yes. Saidia. Yes.
So for me, hata kama ni vitu tulikuta zikifanywa, there are things that I deliberately want to say hazina umuhimu wowote if you want to grow.
Zimekuwa old out.
Kama tutafika Singapore siku moja, hizi vitu lazima tuache.
Wewe nao umeanza kusema tena Singapore. Now today watu wamekurequest you come back. Na sisi kama tu watu wazuri tunaheshimu our viewers. Na lazima tutii. Na sasa today we are talking about loans and other things. So wangependa udiscuss those things. And I believe you are ready for our viewers. Take us through, sir.
Yes, I am. Thank you so much.
Yeah.
For those that we haven't met, my name is Mwatha Njoroge.
Yes.
I'm a business and a financial consultant. And I appreciate you for this opportunity again.
Yeah, welcome.
This is New Year.
Yes.
And let me tell you something. Even if our viewers will never ever listen to anything else other than this one, they must listen to this one.
Yes. Yes.
Hata kama mtu hataisikiza anything else, sikiza hii na tukutane 2027.
Yeah. Yes.
Labda tutakuwa Singapore, maybe. But I want to believe, and there's something about loan. Nimekuelezea tu in our introduction kwamba this space ya loan has been so democratized kwamba ukiwa na simu hivi uko na pesa. That is what I mean. It is so democratized kwamba you don't have, sio kama kitambo lazima upitie process ndefu
Kusaini makaratasi sijui nini.
ndio upate loan.
Loan.
Now that is where the problem is, especially for someone who is not financially literate. Kwa sababu it is one thing kukuwa na pesa, it is another thing kukuwa competent.
Okay.
What do you do with that money?
Money.
So when we have all this money in our phones, ninaweza kopa anytime, anywhere.
I want.
That is not actually, that is not the problem. The problem is unakopa ufanye.
Yes.
So when we borrow over 600 billion Kenya shillings for consumer loans, vitu za ambazo hazikusaidii ku make your life better, what does that tell you about our mindset?
Yes.
Ni kwamba number one, in as much as there is so much democracy in that space, there is one glaring space that need to be filled.
Yes.
Financial literacy. Uelewe, yes, ndio hii message ina pop up. And those things happen. Ngojea wakati wa Christmas messages pop up. Hey, unataka kufurahisha watu wako na hauna kakitu, dial da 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 hivi.
Yes. Utapata pesa hapo hapo.
Hapo hapo. Ni wakati wa February is coming. Inaitwaje hii?
Ya wana wapenda nao.
Valentine.
Valentine. Message ina pop up. Hey, usikose kufurahisha. So that space, and I can tell you people buy. Ukiona tu kama tunakopa more than 600, now that is one platform, more than 600 billion Kenya shillings.
Yes.
That is platform. What people don't know, and I want to talk about business loans, that this is not your money.
Yes. It's another person money.
It is another person's money. It is actually a liability with a deadline kwa biashara. It is a liability with a deadline. Na whether biashara yako ita succeed ama haita succeed, you've got to pay this money.
Yes. Because sio yako.
Pesa sio yako. Na one thing huwa najiuliza, why do banks succeed?
Yes.
Yet banks use the same debt. Banks hukopa. Banks, biashara za banks
Zinatumia loan pia.
entirely debt. Kwa sababu ukichukua pesa yako saa hii upeleke kwa bank wakuwekee hapo, that is debt.
Yeah.
Ni deni. Ideally that is what it is.
Then.
Ni deni. So why do banks report profits and everybody else anasema, oh, tulianguka, loan yangu haikunisaidia, nilikopa, sikufanya.
Yes.
So my biggest question has always been, why do banks succeed? Yes.
With the loan.
Yes, ni loan. Kwa sababu ukiwapelekea pesa ni loan, umewakopesha.
But hawakopi, si umewapea pesa wanakuwekea, so they can take any time they want.
But no, wanajua ni pesa ni yako, sio yao.
Yes.
Na pesa yako unaweza iendea anytime.
Anytime.
Na hawezi, kisheria hawezi kukwambia ati hizo pesa, ile pesa uliweka tulipatia fulani na alisema atarudisha siku. They expect, ama pia una expect uliweka pesa, ukiziendea anytime, pesa yako utapata.
I must get it.
So the question is, why do banks, yet banks work on, rather work through debts? Hawanaga anything else. Hakuna bank imetenge. No, no, no. They just manufacture. That is business that they do, debts. But what kind of debt? Debts that generates income for them. That debts become an asset. Because number one, ukichukua pesa upeleke kwa bank, for them wanaelewa hii kwamba hii pesa ni ya Mwatha na Mwatha anaweza ikujia wakati wowote.
Wote.
Na hata labda umeiweka kwa account zingine ambazo maybe itakuwa na interest fulani.
Yes.
So na expect labda more.
Yeah.
But even kukiwa hivyo bado na expect pesa zangu nizipate bila story mob.
Anytime nikienda pale nikiweka ATM, pesa zimetoka.
Pesa unapata. So there is something that banks understand. Bank understand that this is not their money. This is a liability with a deadline, because of course we've got to pay their money.
Yes.
But they convert this debt into an asset because it must generate income for them.
Yes.
Wapelekee 100,000 saa hii, wakopeshe wapatie mtu at 18%. Tayari wamemake 180 shillings.
Yes.
Kuenda kuchukua hizo wakulipishe 50 bob.
Yeah.
Ongeza pale kwa 180. They have made 230.
Yes.
And that is all that they are after. Wanajua 100,000 sio yao.
Yes.
They understand that one pretty well.
Yes.
So why is it that wakati sisi ndio tunakopa, then we have a problem growing that money? Tuko na shida.
Hapo ndio shida. Hapo ndio shida nataka tujue, yes.
Si ndio? Umekopa, but uko na shida ya kulipa.
Yes. Umekopa kwa bank.
Umekopa kwa bank ama kule ulikokopa or something.
Ama anywhere. Yes, yes.
That's why for me principle number one, it starts with, first of all, understand that is not your money. It is actually a liability with a deadline. Unatakiwa uilipe. Na the lender ana expect umulipe whether biashara yako inafanya ama haifanyi.
Itafanya? Yes.
And the mistakes that some of us get into, even kujiuliza kwa mfano, does my business demand this? Unakuta tu kwa mfano, kwa sababu umeanza kudeposit pesa hapo, a banker or someone on the other end anaanza kuona, hii account inakaa kama imeanza kukua na ka cash flow hivi. Unasikia kasimu tu, hey, hii account yako inaonekana iko na kitu, unaweza penda tukupatie kamkopo.
Loan.
Unajiambia, ah, bas, ndio hivyo. Unakimbilia mkopo. But there are things you have not asked yourself. The how, why, and when.
Repeat again.
The how, why, and when. So why do you need loan?
In the first question.
Yes, kwa nini unaitaka? Because something in business should tell you you need this.
Yes.
And that thing is called cash flow. Venye watu hawaangalii. If your business is showing cash flow that is predictable and sustainable, unaweza jiambia every month I can huwa natengeneza 200,000, 300, 100 hiyo, na imekuwa consistent, it is very very predictable. Unaweza jiambia yes, hapa hiyo, that is first sign. Number two, as a rule of thumb, when you're borrowing, it should not exceed 20, 30% in your for 30% of your monthly cash flow. If you, for instance, if your cash flow in a month is 100,000, your loan repayment in a month should not exceed 30,000 Kenya shillings.
Yes.
Hicho ni kitu watu, most people don't consider that. So ameitiwa pesa ama anaona tu, amejiambia tu, wacha nichukue tu pesa. They don't ask themselves why.
Nimepigiwa hiyo simu, nipewe hiyo pesa.
Nimepigiwa simu, Nipewe hiyo pesa, ama does my business demand
For that money?
For that money?
But what about mwenye anataka kuchukua that loan before tufike kwa mwenye business? Kuna this person ambaye ako hapa anataka kuchukua that loan a start business.
Let me tell you something. If
Hata sio business, mimi anataka kubuy kitu nini.
Hakuna kitu kibaya like to take loan to run untested idea.
Hiyo ni deep.
Very. Taking a loan kwa sababu unataka kurun untested idea. Yaani unachukua deni kufanya patapotea. The first of all, it should be this idea that you have. Number one, it is tested and it has demonstrated gaps or demand for this loan. Kwa sababu unataka ujiambie hii biashara ndio italipa hii pesa, sio wewe. Ama ati utakopa kwa mtu mwingine ndio uweze kulipa hii deni.
Kulipa.
Uh-uh. It is this business that you're running. Imerun, umestudy or you can analyze its cash flow vizuri. Na this cash flow inaweza ikasustain a loan even in a bad month. Sio utakuwa unasema, "Ah, hii December inaweza." Jiuliza hata Januari
Itaweza lipa bado?
Itaweza lipa bado. Can this business run without me kufikiria kikiumana naweza enda kopa hapa nilipe hapa?
Hapa.
So for me, I would ultimately not go for an untested idea. I want to take a business loan because of starting from the why. Si ndio? Hii biashara yangu ina run na nimeonyesha hivi and I know na nitaipimia. Kitu cha kwanza, I will make sure not more than 30%. Kitu cha pili, people don't consider what we call return, or rather not return, yes, return on investment versus cost of loan. Cost of loan, for instance, niseme kwamba umepewa loan at 18%. That is cost. Hiki kitu unaenda kufanya, return yake ni gani? Unaweza kuta watu hawafanyi hivyo. Yeye amechukua tu pesa, Anajua tu nalipa, watu wengi watakwambia hii ninalipa 10%, hii ninalipa 20%, hii ninalipa, but muulize return on investment, anaanza kukupea vague answers.
Akuja aweke kwa business.
Hiyo hajui, hayuko so sure. Yeye anajua tu hii pesa analipa 18%. Na hata sio wote wanajua. Yaani haujakaa chini ukafanya hizo hesabu yote, ukafanya the exact cost of that loan.
So before a person can take that loan, lazima ufanye requirement yake kwanza.
Fanya costs ujue Inakucost nini. Kwa sababu kwa mfano kama hiyo loan, let's say generally zote Zote, anything itakulipisha, umeifanya ukapata 18%. Ukakuta chenye unataka kufanya iko inaleta 16, 15, 14%. So you basically taking a loan to lose. Kwa nini uchukue kitu at 18% ikuje iproduce 16%?
Hiyo ni hasara kwako.
Of course, that is not rocket science. That is not rocket science. Haitafanya. Haitafanya. So the first thing, or basically even before you go far, is cost. Ile yenye nataka kupata inanipatia 30%. So unaweza toa useme 30, nikitoa 18 niko na 12%. So hapo tunaweza kaa kitu now nione kama like unafikiria.
Na another thing before uendelee, kuna mtu aliuliza kwa ile show ingine, mtu ndio achukue loan, lazima aangalie business gani anaweza anza na loan. Hivyo ndio aliuliza. Biashara gani mtu anaweza anza na pesa ya loan? I think yes.
So na hiyo ndio nimesema, those are some of the mistakes that we do.
Tunataka sasa wajue.
Because in as much as I would want to mtu aanze kakitu, something, but I belong to that school of thought that sitachukua loan nifanye kazi ya kubahatisha. Mimi sitafanya hivyo. Mimi nitachukua, nitafanya whatever small idea it is, because you don't have to start big. Unajua kuna watu huwa na imagine.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Hiyo umesema tumeelewa, lakini mtu ako like, now ni biashara gani inafaa nichukulie loan? Yes, ni new idea. Umesema usifanye kazi ya kupata potea. But sasa nataka kujua ni biashara gani naweza chukulia loan ifanye ndio nisikuwe na hiyo problem yote.
Of course hakuna biashara hauwezi chukulia loan. Hakuna biashara unaweza sema, regardless of what business it is. Unajua loan is not emotional. Itasema hii sitafanya, hii sitakusaidia. Loan is not emotional. So first of all, if your business model has what I have told you, imedemonstrate iko na cash flow that can sustain, that the cash flow that is sustainable and predictable. Wacha tuchukue business loan. Ndio? Because we have been lied to, and I know I must talk about some of the myths that people believe, kwamba loan ni mbaya. But loan sio mbaya. Loan is like fire in the house. It can cook your food, it can burn your house. Si ndio? That's loan. It is a tool. What more majority of us were tulifundishwa huku juujuu tu. Deni ni mbaya. Na why do you think deni ni mbaya? Ni kwa sababu so and so alikuwa na deni akachotwa, so and so alikuwa na deni akachotwa, but you are not told those who used debt as a tool. For me, that is where I want to drive. Tool
To succeed in life.
to succeed Na for you to be able to kutumia hii tool vizuri, lazima uweze kutumia this tool. That is what I'm calling competence. Money is available, but competence is not. Pesa zipo. Pesa, wacha nikwambie ukweli, tuongee tu ukweli. Pesa ndizo nyingi kuliko watu. Si ndio?
Kweli.
Yeah, pesa ni nyingi kuliko watu.
Pesa ni nyingi.
Pesa ni nyingi kuliko watu.
Watu.
So money is there. So what is not there is competence. The same way nimekupea example. Banks borrow. Anytime watu wanapeleka kudeposit kwa, that is debt.
Na hiyo ni daily routine.
That is, na hata si yako unaomba, hiyo yako unawapelekea kwanza.
Mwenyewe tu.
We unapeleka. But this is debt. But to them, this debt is an asset. It generates. Because they have created a system, and that is the third mistake that people do. They have created a system that will work for this debt. Si ndio? But kuna watu wanafikiria akichukua debt, ita change their business story, their business structure, their discipline. But money will not come to change your strategy or your discipline. Money will amplify what you already have. If your business is chaos, Debt will come to amplify that chaos. Inakuja kukusaidia tu kukua very chaotic. If your business has no strategy, debt, si ndio?
Hii ni game potea. Pata potea.
Kama biashara yako haina strategy, hata uchukue pesa ngapi, imekuja ku amplify that lack of strategy.
Hata uende China billions.
Hata uendee wapi, hata upate za bure, easily, easy, I don't know, ushinda wapi. Money will come to amplify what you already have.
Yes.
Now that is what people, unajua kuna mtu anasema, ai, biashara yangu siku hizi haifanyi, sijui ninafanya hivi, haileti, ninachotwa, ninaenda kutoa huko kwingine. But jiulize, does your business have a strategy?
Hiyo ndio first thing.
Yes, jiulize kama iko na strategy. Trust me, money will come to amplify that strategy, that model, that discipline.
Yes.
Si ndio? Because it will come and enhance that cash flow, iongezeke.
Yes.
But kama biashara yako haina strategy, haina, wewe mwenyewe hauna money discipline, money by the way will be the easiest route hiyo kupata pesa nyingi zaidi.
Yes.
It will be the easiest route kuelekea kukuwa bankrupt. Because money, as I told you, na I don't want to belabor that point, inakuja tu kuamplify.
Yes. Yes.
Kama wewe kazi yako unajua how you don't, for instance, you don't track your money in business.
Yes.
Haujui pesa iliingia, ilitoka wapi, ilienda wapi, ilinunua nini, na ni deni na ni pesa ya mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yes.
Money will just come to amplify it. Actually ina expose that kind, that ignorance, na inawekwa pale kwa display, si ndio? So that unachukua pesa, unaanza kukumbuka, hey, sikuwa na simu mzuri, ndio niwenze na the reason why wakati ulikuwa unakopa ulikuwa umeona maybe hauna item fulani kwa shelf, si ndio?
Yes. By the way, kwa biashara yako.
Ulikuwa umeona hii haina na inaitishwa sana, hii customers wana demand sana, hii nayo, so ukajiambia wacha ni, kwa mfano, I'm going to give you an example.
Yes.
Pesa zilipokuja ukajiambia, ah, by the way, hii simu hata nienda kwa mkutano watu wakaniuliza kwa nini natembea na simu kidogo kama hii, si ndio?
Inanisumbua. Hiyo ni hiyo pesa iko hapo, hiyo imefika.
Pesa unachukua kwanza, pesa unanunua simu ili watu waache kukuuliza mwenye biashara kama hii, mbona una
But sio wewe, ni ile pesa ishafika.
pesa ishafika na hauna discipline na biashara haina strategy.
Yes. Yes.
So money can go anywhere.
So umepata new idea kwa sababu pesa imefika.
Pesa imepatikana.
Sina simu.
Si, na sio idea, it has nothing, because kwa mfano kununua simu extra, you just bought another liability to fit in a certain, rather to match certain lifestyle that has nothing to do with business. Si ndio?
Yes.
Umekuta kwa mfano ulikuwa unataka kuleta item fulani kwa sababu umefanya analysis, hichi kinatakikana zaidi, alafu ukaenda tu shopping.
Fulani kwa duka. Yes. Mara moja.
Hey, impulse buying. Ukanunua vitu, ukanunua, ukakumbuka hii hata si kununua ile kitu, rather than kununua hata zile vitu ulikuwa umetarajia kununua, unaleta vitu vingine tofauti.
Yes. Tofauti.
Sasa kukuja kufanya speculation nazo, wacha nione kama watapenda hii. Umewahi kusikia vitu kama hivyo?
Na sio hiyo, na sio ilikuwa inafaa hapo.
Sio hiyo, wewe umeleta yenye hata hai, wewe umesema wacha tuone kama hata chenye walikuwa wanapenda haukule.
Watapenda hii. Hukuleta.
And remember, and I want you to, siwezi taka usahau haya, eh?
Yes.
When even for instance financial institutions like a bank wanakuitia kujia pesa, they don't plan, they only manage their risk, not your survival.
Okay.
They manage their risk. Wameangalia wao wenyewe, wakaangalia hii account, wamepima hii cash flow versus maybe ile debt huyu mtu anaweza kuwa nayo, ile pesa zinaingia hivi zinatoka hivi, huyu maybe huyu anaweza manage pesa kama hii.
Yes.
So hata wakikuitia wako na idea ile pesa unaweza qualify
Yes. Kuwa unalipa.
kuwa unalipa, wako na idea, wameangalia tu, system zako wameangalia. But the bottom line is they are managing their risk.
Yeah.
That's why wanafanya hivyo, not your survival.
Okay. Okay.
So whether you survive or you don't survive, that's not their business. Their business ni hiyo walipewa pesa na mtu fulani wakopeshe.
Na hii pesa lazima ilipwe. So whether wewe watakupatia pesa uende ukapiga sherehe, that's not their business.
They don't care.
They don't care.
Yes.
Hawezi wakastrategizia hiyo na wajaplania hiyo for your survival. Hapana. Not one single financial institution will strategize for your survival.
Wow.
After all, your ignorance ndio biashara yao.
Okay.
Yes, your ignorance is their business.
I'm getting you, sir.
The more you go for more money, endelea tu, endelea tu, go for more, go for more. For them it's not about whether to una survive aje ama usurvive aje. I mean, that does not work that way in business.
Hawa wanaangalia tu aidha utalipa ama hapana.
Upande wao, they work or they manage their risk. That is why wataangalia hii pesa una qualify hivi, hii pesa utasecure hivi. 100% secure from their end. They don't plan for your survival. Hiyo sio, that's not their business. Na they don't mind ukiendea as much as you want. Endelea, endelea tu kukujia, endelea tu.
The more unalipa unaendea, unalipa.
But the moment utaanza kushow signs kwamba inakushinda, ndio utajua they strategize for their own risk, not your survival. That is why hata wakikuacha kwa barabara, kwa mataa, ama wherever watakuacha, that is not them. They think using their head. Wewe ulienda kutumia your money using your heart. You became emotional. To them, they are not emotional. That is why at stories za kuchota ama kuchotana zikija, stories za loan, it's because they are using their heads, but you want them to use their heart. I mean, they can't work that way.
Hawa hawana hiyo huruma.
Yes. When banks take money from people as debt, they use a system, let me call it a head. You borrow that money, you go use your heart. That is emotions. You making emotional purchases. Si ndio? Hata hii pesa ya loan kuna wengine wanachukua na wakopeshe wengine pia. Ati nilibeba ka loan hapa na sijatumia zote, kuja tu nikupee na ufanya ka kitu utanirudishia. We have always done this.
Hiyo ni wrong one.
We have always done this because you are using your heart. Just allow, yes, badala ya kukubalia tu your heart to pump blood, unaanza kuitumia kufikiria.
Emotion.
No wonder at some point utashikwa tu na pressure.
To pump blood.
Yes, because this ni ukweli.
Unawagonga.
I told you, no, this is a liability with a deadline. The loan is a liability with a deadline.
Yes. Yes.
Lazima itali whether biashara yako inafanya ama haifanyi.
Italipa. Ama ifanye.
And people have this myth kwamba once umechukua pesa, you will sasa utafigure out, utaanza kufikiria the things that you need. Uweke pesa hapa kwanza, na sasa ndio ujiulize, now sasa kwa sababu niko na pesa hapa, nifanye nini? So what do I do with this money? That is the worst mistake in business. Kumbuka the moment umechukua hizo pesa tu zikakuja upande wako, pande ile ingine zimeanza kujihesabu immediately.
Immediately. Do you think bank money is a trap?
Of course. They don't mind wewe uishi kwa hiyo trap. I told you, your ignorance is their business. Unless unaelewa kwamba this is a tool. Si ndio? For somebody who understands money as a, or rather loan or debt as a tool, that mtu hana limit ya the things that they can do in life. What to call other people's money. Si ndio? You have no limit as to the things that you can do in life.
Yes.
You can do as much as you can. But ukichukua pesa uanze kujiambia hii pesa nimechukua ni capital
Na sio yangu kwanza.
na sio yako. Na mwenye alikupea with the intention akijua yeye ajipangie, ajisort upande yake, amecover all the possible areas ya kupoteza pesa. Riski zote zimekuwa analyzed. Huyu mtu ako na miaka mingapi? Is there likelihood ya kukufa? Ha? Wanaweka ka insurance hapo.
Hapo kwanza itulia hapo.
So yeye upande yake, trust me, kabla upewe hivi, a financial institution imejipanga all angles, including anakuona hivi huyu jamaa akitembea hivi. Huh? What are the likelihood ya huyu jamaa anaweza enda, eh? Tumkose.
So insurance inawekwa hapo. Hii biashara inaweza, so wanakupea percentages, yani kulingana na the analysis zile wameona, to ensure kwamba the probability ya wao kupoteza pesa is kept at the bare minimum, almost zero.
Yes. What?
That is at the point at which they will be very comfortable. Kujua hii wacha tumpatie. Hiyo hawawezi kukwambia, but wamejipanga vizuri. All this, wameseal all the loopholes.
The angles.
But wewe wakati unaenda kukopa, hakuna maswali haujiulizi. How am I going to, if I borrow this money, for instance, I know the why, how am I going to pay it? Sindio? How am I going to pay it? Number one, is it business? Ama nimeattach mpaka viti, nimeattach mpaka nyumba na kadhalika.
TV.
Yes, how am I going to pay? Kama sio biashara hii nalipa hii pesa nakopa, for God's sake, why are you going for that money?
Yes. Achana nayo.
Kwa sababu some of those things we want to do, we want to do to upgrade to a lifestyle hatuna capacity. That is why watu wengi watachukua loan outside, hata kama walichukua in the name of biashara, because that is what we do. I'm a Kenyan and I know I have been there before. Biashara inafanya vizuri.
Yes.
Nasema, naweza tumia biashara yangu kukopa pesa, kukopa kununua kiti, kukopa kununua TV, kukopa kununua.
Na hii kiti itarudisha hiyo pesa.
Na hii kiti na yani haikuna kitu toa ileta.
Nimekujazia nyumba na wewe ni kuikalia. So unakalia pesa yako.
Uende uikalie. Unakalia pesa yako na haikupatii chochote.
Na sio yako bado.
Si ndio?
Na hiyo pesa sio yako.
Na pesa sio yako. Na hii pesa umeitoa kwa biashara.
Yes.
So biashara inaanza kukufa silently bila wewe kuona.
Yes.
Because in as much as biashara ilikuwa inaonyesha signs nzuri, inaweza sustain hii loan.
Yes.
But ulikopa pesa ukaenda that is the bottom line. Ulikopa pesa ukaenda kufanya nini nayo? Unachukua pesa kwa loan, unachukua biashara iko na signs nzuri, imeonyesha all signs ya kulipa whatever, ya kulipa loan.
Yes.
But it's the same loan business that you used. Ukachukua all the liabilities that fit in a certain lifestyle that you would want.
Yeah.
Whether it is a personal car, whether ni furniture kama hii, electronics na kadhalika. Sindio? Just because biashara yako. And that is what nobody would ever tell you, kwa sababu if we were to use whatever, even if there were a miracle ifanyike mahali fulani, that miracle will not work that way.
Yeah. Okay.
Because a business loan should grow the business income. Kama ulikuwa unatengeneza shilingi 10 10, umekopa kitu, na sio vibaya kukopa. Kwa mfano, you're talking about wewe ni fundi wa viti kama hivi.
Yes. Yeah.
You know? Umeona, by the way, nateseka sana kushinda nikitafuta kagari ya kusafirisha material nini, ukasema wacha nichukue ka pick up.
Material nini? Yeah.
Hii pick up imekuja ku make your business ikuwe more efficient.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Na italipwa na hiyo biashara.
Sio wewe.
Sio wewe, ni hiyo biashara.
Yes.
But why would you think hiyo loan umekopa unatakiwa sasa kuchukua a personal car? Si personal car ununue from faida yenye haina anything to do with debt.
Yes. Yes.
But hii ya biashara, nunua assets that zimekuja kufanya biashara yako iongeze income, ikuwe more efficient, ikuwe better, na you are able to scale.
Yes.
Ikusaidie ku scale, kupanuka, ukuwe kubwa zaidi, uweke.
Kupanuka. Kugrow.
Na everything ikuwe very, very strategic.
Yes.
Because as a business person, and I have done this like a million times, and I think it was some of the most stupid things I ever did. Unakopa pesa, unaona akaunti yako sasa. Unajua wakati unakopa pesa, unajua ile shauku, I don't know what, maybe the anxiety. Unakuja tu uone kama itakuwa approved. But then banks, unakuta tu wamekuapprovia pesa, unakuta tu akaunti yako iko na pesa number one, haujui kabisa kabisa ulikuwa unataka kufanya nini na hiyo pesa. But ulikuwa unaona tu hii account yangu hii ina qualify ku Now that is a mistake that people do.
Kupata loan. Okay.
Unaanzisha biashara. Hata wengine kwa mfano wameingia kwa sacco.
Yes.
Let me put it this way. So zile maybe uko na miezi 6 ile unaambiwa Ugoje before you qualify.
Yes.
So watu wengi hawagojei hiyo miezi 6 wakiwa na strategy.
Okay.
Watu wengi hugojea hiyo miezi 6 iishe wakope.
Yes. Wapewe hiyo pesa.
Never mind, hata hawataki, yani hawana anything in mind. Wao wanataka tu, wao wanajua tu. The only kizuizi hapa, the only thing between them and money is 6 months. So that's why watu wengi utasikia sema, unakaa miezi ngapi? Miezi 3, miezi 4. But ukiuliza unataka kufanya exactly nini, hajui. But all that they know, what is in between them and the money ni time.
Yes. Yes.
Miezi 4, miezi 5, miezi 6. Miezi 6 ikiisha, the following day amejaza karatasi.
Kwa ofisi yako.
But ukimuuliza hii pesa unataka kukopa ni za nini, akwambia nimequalify. So what do you mean by qualifying for a loan? Of course, millions of people qualify for loans, but they don't.
Yeah.
Competence. We will still go round kwa hii, hauna plan for this money.
You don't have a plan for this money.
Hauna. Na the other side hawezi kukosa kukupea kwa sababu ni biashara yake hiyo.
Hiyo ni business yake.
Hiyo ni biashara yake. Kwa sababu anajua atakupea pesa na hii pesa lazima ulipe. Wewe ndio umejipeleka kwa mtego. Wewe umewalk vizuri ukajiweka kwa mtego.
Mtego. Yeah.
What perhaps we need to be looking at, and I think it is to be looked at in advance.
Yeah.
As I have told you, number one, anytime I want to think about money today, because some of the things that brought me down ni loan, nimekopa pesa.
Yes.
Number one, sijui nilikuwa nifanyie nini. Nimenunua zile vitu zote za kuniweka kwa ka lifestyle kingine ili watu wanione. I have a very nice title. Niko na title kubwa. Na mtu akiwa na title kubwa, by the way, you want money around you that goes with that title. But ni title haigenerate any income.
Iko tu.
Iko tu. Title imekufanya ununue vitu, ofisi kubwa, mambo makubwa, all of it not generating any income.
Income. Yes.
You would rather be without that title nini, but uko na kitu kana generate income.
Yeah. Yes.
So I would advise today anybody going for business, na ni watu wanasema pesa ya biashara. I have heard people say so. I mean, loan ya biashara ni kama inakuanga na kitu, the way you have Kenyan stock. Ni kama inakuwa na kitu, mashetani, hata iwezi kakusaidia, but ni uongo.
Inakuanga na mashetani.
Kwa nini mwenye alikupea amesaidika?
Imagine.
Kwa nini hiyo bank yenye ilikukopesha imesaidika?
Hata kando na huyo kuna tu wengine wamesaidika.
Si ndio? Kwa nini mwenyewe alimesaidika mpaka akakukopesha? Na anafanya the same same business. Yeye anakopa na analipa. Wewe kwa nini wewe unakopa haulipi?
But hao wenye wanasema out of experience. Maybe sister ama beshte ama family member ama mdozi wake ama watu tu ako na experience. My boss, my neighbor, blah blah blah, alichukua loan akafanya job, mwisho akachotwa. Haku make it, hakufaulu. Na then watu wanakuja like, hii pesa ya bank ni kama iko na ushetani. Kwa nini? Kwa sababu nobody ambaye ame make it na hizi pesa.
Usiseme nobody has make it.
Hivyo ndio wanasema.
Bank, good, yes, bank is number one.
According to them now.
Bank has made it. The bank that lend you money has made it. Tuanzie hapo.
Tuanzie kwa bank wenyewe. Hao wenye wanapeana pesa.
Tuanzie, mwenye your lender,
Yes.
mwenye alikukopesha has made it. That's number one. That's why ame afford kukukopesha hiyo pesa. But wewe jiulize, when the bank give you, and I like doing this example, when you are borrowing for the bank, you unaweza ona how strict they were.
Yeah.
Kila kitu walikuwa wanapitia na toothpick. Pole pole, leta hii, leta hiki, tupatie hii, enda fikiria kuje, utuambie hivi. Kwingine mpaka tulikuwa tunaambiwa kitambo, andika hata kama ni ka paragraph kamoja venye unaenda your idea.
Kufanya.
Wakae nayo tu hapo. But wewe wakati umechukua pesa, hata ukishikwa kwa barabara hivi usimame nikwambie, okay, kabla hujaenda, simama hapa. Tuambie hii pesa unaenda kufanyia, utasikia vague stories.
Nini?
Oh, sasa nataka sasa niende nifikirie. Mimi anytime, wacha nikwambie something.
Nende nifikirie.
Mimi anytime huwa mtu ananiambia, ananipigia simu. Ananiambia, okay, hi, how are you? Nilikuwa nataka unikopeshe hiki na hiki na hiki. Nasikiza story. Okay. Alafu the next question, unataka kufanyia? Mtu anakwambia, nilikuwa naona hivi.
Nikipata hii pesa nitajua what to do. Na that's what most people say.
Akipata.
Na watu wengi sana wako kuna watu wanasema, mimi ile siku nitapata pesa, nitajua what, watajua.
So hana plan hata.
Hana plan.
Yeye ako na plan venye atapata pesa.
Yes.
But plan ya kuzitumia ndio hana.
Hana. But ukweli ni kwamba money never create ideas.
Yes.
It is ideas that create money.
Money. Thank you.
So kwa nini mtu aseme mimi nikipata pesa nitajua what to do? Wewe jua what to do kwanza. Jua what to do
To do before you go for the money.
because money is not the issue. The issue is what. Na watu wengi unasikia hawa brother, sister, na some of this ziko kwa manyumba zetu. Wewe brother yako akienda akikopa pesa, akanunua gari, ukana ndugu yangu, Mungu amembariki, ako na gari, amejenga kanyumba.
Yes. Yeah.
Na wewe immediately Mungu anakupea ka job, kitu cha kwanza ndio ufanane na brother yako.
Gari.
Kwa nini usichotwe? Wewe ulifanya hivi kwa sababu ya brother yako. Hujui brother yako alifanya hivyo kwa nini. Hata labda gari yenye unamuona nalo ni la kampuni, hata sio labda lake.
Yes.
Si ndio? Hujui. Hujui pesa yenye alifanya nayo hivyo alikuwa anatoa wapi.
Yes.
But wewe unataka ukae kama yeye. So in as much as those are the stories, for me, let me, unfounded myths about loans and money. Ile siku mtu ataelewa kwamba when you're talking about the business, rather the loan principles, we are talking about number one, umeelewa hii pesa sio yako.
Yes.
Number two, umeelewa you need to start with the why. Why are you borrowing? Umeelewa kwamba hii pesa, upende usipende, mwenye alikukopesha amejipanga vile hatapoteza hiyo pesa. Wewe sijui umepanga aje. That is why I have a problem. Kuna mtu na sio sitaki kuingilia sana. Kuna mtu alisema including, chukua pesa ukipewa loan, enda toa kifungu cha fungu la 10.
Fungu la kumi. Hapo nayo.
I found that one quite strange and disturbing.
Why?
Kwa sababu tithe as a principle, it should come from abundance, not from credit.
Okay.
Okay? Kwa mfano, nimekopa 100,000 Kenya shillings, niko nayo ndio hii nimeshika hivi.
Yes. Yes.
So akisema nitoe fungu la 10, ni kumaanisha nitoe 10,000 nipeleke.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
So umelipa. So ile kazi unaenda kufanya na hii 100,000, maybe ni kazi X, ikupatie 50,000. So in my opinion, it is from 50,000 yenye imezaliwa na hii.
Yeah. Hii profit yako sasa.
Yes. That is where you should draw your tithe.
Right.
Because why are you paying twice?
By the way.
From the seed, from the fruit. Okay? So, mimi for me, from whatever angle, understanding loan or debt is critical.
Yeah.
Because hiyo ni cost umeongeza, and it is cost of loan because money is not emotional. Haitaki kujua kule ulifanya. Money is not emotional. So money should be, you have borrowed 100,000, enda ufanyishe kazi, whatever you get from this, wewe kama utalipa tithe, lipa na huko from abundance, not from credit.
Yes. Profit.
Yani there's no sense. Yani Mungu, God is not this desperate.
So wanasema you pay tithe, then from that amount God atai protect so that ukienda in business iko protected.
Unajua God is also
Ndio.
yeah, anatufundisha kufanya kutengeneza utajiri. Now as a principle I understand tithe come from abundance. What have you produced?
Out of 10, how many people ambao wamemake?
Sio uchukue mbegu, kwa mfano nikupatie kasuku moja ya mahindi, useme nigawe hii kwanza.
Yeah.
When you talk about the first fruit na zile zingine, that's the whole concept.
Yeah.
Umechukua hii kasuku, kasuku tu, I know na promo labda biashara za watu, ni mfano tu.
Yeah, hiyo ni mfano tu.
Umepanda haya mahindi yamekuwa, umetoa gunia moja.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
So from whatever you want to pick as a first fruit from that, pick hizo.
Lakini si ya kasuku.
Si hii mbegu ulikuwa unapanda.
That's the whole concept. So, and when it comes to debts, either from a religious or from whatever angle, I start right now.
Yes.
If I was to do business loan, mi nitaanzia hapo nijue number one, hii pesa sio yangu. Number two, it is business that will pay this money.
Yes.
So mimi sitakaa hivi nikigojea signs mambo imeenda vibaya, najua nitaweza kopa. And that's what people are doing. Ukiona tuko na mikopo all the zote possible areas mahali unaweza kopa, unakopa huyu ndio ulipe huyu. Ikifika ni kulipa huyu, unakopa yule mwingine. So we are in a web of debts na mpaka biashara zetu ziko ndani. So if you are to separate, number one, ile siku utapata pesa, separate your money and business money.
Okay.
Kwa mfano kama wewe ni mtu wa biashara, hebu jipatie discipline ya kuwa unajilipa.
Yeah, kutoka hapo.
Kutoka hapo ujiambie, mimi kwa hii biashara yangu mshahara yangu ni X amount, so that hizi pesa unaona zikiwa hapa, wacha kuhesabu zote ni zako, unachotanga tu.
Yes.
Unajua, by the way, I have ever operated a small shop.
By the way, hapo ndio kuna issue.
Tunatumananga tu, enda chukua shilingi 200 tu kutoka hapo kwa whatever, enda fanya hivi, chukua 300, enda fanya hivi, chukua 200. When will you ever learn to separate your money from business money? And that's why matajiri wanatushinda, because their business and them are two different entities. Wao ni vitu viwili tofauti. But to an average person, an average business person, wao na biashara ni kitu ile siku utagongwa, unagongwa mpaka kiti, TV na mek, hizo vitu zote zitaenda.
Moja. Umechotwa.
Because wewe na biashara yako ni kitu kimoja. Wakati ulikopa hiyo pesa, ilienda the same.
Yes.
That's why ulichukua ukaenda ukanunua TV nayo.
By the way.
Ukaenda ukasema nataka ku upgrade, because wewe na biashara yako ni kitu kimoja.
Moja.
The primary thing should be wewe and your business are two different things.
Thing.
Kama unataka pesa, jilipe.
Yeah. We kuwa mfanyikazi pia.
Yes, wewe kuwa mfanyakazi, jilipe, ujue hapa huwa napata 10,000 shillings.
Yes.
So out of these 10,000, ukitumana 200, wewe juu umebakisha 9,800.
By the way.
Si ndio? Yako. Na that mshahara lazima ilingane. The other thing that we don't do, and it's a very huge mistake, people don't match loan na what they are financing. And I'll give you an example maybe from a farmer's point of view.
Yes.
Kuna short-term loans na kuna long-term loans. Ukichukua short-term loan, I expect ufinance products za short term. Kwa mfano kama mboga, zile vitu maybe within 3 or 2 months.
Ishajilipa.
Hizo zishajilipa.
Ishatoka.
But kuna watu wanachukua short term kufinance long term projects. Kwa mfano, umechukua short term loan ya mwaka moja, umeenda kufinance project ya avocados.
Yes.
Avocados itachukua miaka mingapi kabla hujaanza kupata return?
Let's say 10.
Good. Na umechukua loan ya 1 year.
1 year.
So how do you una expect hiyo miaka ingine if ufanye okay, aje?
Eish.
It is always good to match the loan and what you are financing.
Yes. Yes.
Match them. Kama ni short term loan, finance kitu short term projects.
Yes.
If you're buying short term loan, don't take a project that take maybe you're putting up an apartment that will take 3 years or 5 years kabla upate a return. Wewe saa hiyo ishakukimbisha kwa sababu wewe ulisema, unajua you only factored one thing. Ulisema maybe hii nyumba inahitaji mwaka moja kukamilike.
Iishe.
Ukachukua loan ya mwaka mmoja.
Moja.
But hukufanya what is the return cycle ya hii project ambayo ninafanya.
So chenye unajaribu kusema, lazima uangalie your return first.
Yes, uone the cycle.
Yes, your profit.
Yes, ukiona the cycle ya your project ambayo unataka kufinance, itakwambia whether we go for a short term loan or a long term loan.
Or long. Yeah.
Kwa sababu at the end of the day there is no point uchukue short term loan kufinance ama uchukue the opposite, long term loan ya miaka 10 na unataka tu kakitu unataka tu kupanda mboga za miezi 3.
Una nini short time. Kadogo tu.
Eh? So hii miaka ingine yote unajiwekelea deni, na that is what people do.
Na kwanza hiyo pesa ulipeleka wapi?
That's what people do. So they end up misusing that money kwa sababu walikuwa na short term ka project, wakamaliza.
Yeah. Yes. Yes.
So na loan bado inaendelea tu kujihesabu pole pole, ina run tu.
Ina run.
Na kwa sababu hauitishi, unajua hii upuzi ati kwamba ulichukua miaka 10 ama miaka kadhaa, which is in my opinion it's okay, but do you know it's a cost? It is a cost. Ulimaliza chenye ulikuwa unafanya, but because hauku match, ulichukua long term loan, you are financing something short term. So umemalizana nayo, but loan bado inaendelea tu. So unaenda sasa hizo pesa kuzitumia tu, kuzitumia tu, kuzitumia tu.
Kwesa.
From the other end, from your lender's point of view, ako kwa biashara nzuri sana, but wewe uko kwa biashara ya stress,
Na enjoy. Depression.
si ndio?
Yes.
Na depression.
Yes.
And imagining kwamba at any given time unaanza kufikiria wale watu shetani alikuja, sijui something happens, na si ukweli.
Hii pesa ni mashetani.
Wewe ni hesabu haukufanya. And in my opinion, anything that we call a loan, I come from a community, wale watu ambao, let me say hivyo tu, wapumbavu zaidi or very ignorant, they will believe loan or debt is bad. We also come from the same society that I have seen people demonstrating that debt is a tool. But these things are never taught in school. Society will never teach you.
Yes.
Church will never teach you. Unafunzwa na ulimwengu. And let me tell you, of course, but banks will never teach you.
Even the bank will never teach you.
Because that is, yeah, I mean, there is no, hakuna siku bank itakufundisha hiyo, because your ignorance is their business. If one day, by the way, somebody said, I think it's Henry Ford or someone, the day people, if people are to realize how banks worked with your money, there will be a revolution. Because it is purely your ignorance that feeds their business. Hiyo tap kujiambia uko na tu pesa, na tume pia kuna wakati nilikuwa na feel vizuri by the way nikiwa na pesa. Na bila kujiuliza hizi pesa, what is the source of this money? Hata nizikuwa za deni tu, bora ni si niko na pesa.
Wewe feel niko na pesa kwa mfuko.
Uko na pesa kwa mfuko. The same way ukiwa na simu hivi, kuna watu wana feel vizuri tu kama wamekopa mahali wa huku huku, wamekopa tu, wa feel tu wako na pesa.
Yes. Pesa.
But the question, hiyo pesa iko hapo. It is a cost, running cost on a daily basis. It is making you poorer every day. Na sometimes huwa najua at the end of the day, hii biashara wakati ulikuwa unaifungua, ulikuwa usikuwa umefanya hesabu. Unataka ikuwe na income life.
Yes.
So ukafika mahali ukaona ni vizuri, wacha tuipatie hii loan,
Pap.
which is okay, but there are things you didn't calculate. Kama hii biashara haiwezi ikasustain hii loan, no matter what you want to attach to it, it will still go under. Ukope leo, ukope kesho, ukope kesho kutwa, kama hauna discipline ya pesa, that business will go. Upewe hata pesa za free or whatever it is that you get from, if your business has no strategy, haina plan, that business will go.
Plan. Yes.
Hata upate ukopeshwe pesa na interest kidogo aje, if you are not able to track your money,
Yes, yes. You're gone.
it will go. So I would say, how many of us, for instance, do start businesses? Alafu hiyo biashara it's a system by itself. Very few.
Okay.
Very few people start businesses and that business is a space, I mean, is a system by itself. Ili kwamba wewe ukijiondoa hapo, hiyo biashara yenyewe itakuwa utaikuta imekuindicatea inahitaji X amount iongezwe. Wewe ni unaangalianga, unaanza kufikiria hapa unahitaji, na sio biashara inahitaji. Ukiona biashara venye inakuwa unaanza kuhitaji, by the way, as a business owner I need a car in a note. As a business owner, yes, I need, nahitaji kukaa kwa nyumba nzuri in a note.
Safi.
Nahitaji kiti in a note. Nahitaji tuguo nzuri, designer in a note.
Yes.
Hizo vitu zote inaendelea ikinote tu. At the end of the day, ile siku utapigiwa kasimu hivi, wakwambia, ai, account yako tunaona imequalify ka kitu.
Yes.
Unakumbuka, bas, by the way, Hata sikuwa na kiti kazuri, sikuwa na tunguo tuzuri, sikuwa na kagari kazuri.
Nilikuwa nataka nifanye tu vitu.
Biashara will go. So, and let me tell you, my friend, at the end of the day, if learning business is not magic and understanding debt is not magic either.
Yes.
Competence ndio hatuna.
Okay.
Competent ndio huna.
Yes.
And most people would not even start businesses kama wamestudy market.
They don't study.
They don't study the market. They don't understand pricing.
Okay.
Sindio?
Okay.
They don't understand customer.
Mm-mm.
They don't understand because a combination of business ni vitu nyingi sana.
Yes.
Money component is just a grease. Hiyo ni grease tu inafanya biashara iende.
By the out of 10, tukimalizia, out of 10, how many people ambao wana make it in business? Wana make it in business kupitia loan money.
Most businesses, of 80% of the business die within first 5 years. Eh?
Okay. 80.
Yes.
Wow.
Kwa sababu ambazo nimekwambia. Number one, you didn't study the market. Ulifanya biashara kwa sababu inafanywa na wale wengine. And above everything else, you don't understand the subject of money.
Ulifanya tu kwa sababu niko tu. Wacha nikuwe nafanya kitu tu.
Na shida ni kwamba, yes, technology na zile vitu zingine zimechangia zaidi.
Yes.
I don't know whether you have ever borrowed kwa mtandao.
No, I have never.
Mimi nakopanga tu, ukijikuta tu umeenda hapo, umefuliza, umefuliza. But people don't calculate. Uone kwa mwaka inaweza kuwa imekucost
How much?
how much. Utakuta ni between 300, between 200 and 300%.
Okay.
Hiyo tu pesa kidogo kidogo tu. Hizo leakages, let me call them atomic habits kwa biashara ambazo zinafanya, and I think they should be concluded mark, zinafanya loan ikose kukusaidia. It is those atomic habits. Number one, you treated your money loan as your money, yet it is not your money. You never asked the question of why. Sindio? You never asked the question of when should I borrow. Right now this season, watu walikopa vitu sana. Of course kwa sababu ni season ya vitu, manguo, da, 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 da. But unakutanga Januari, duka nyingi sana zina struggle.
Ambayo ndio tuko sasa Januari yenyewe.
Januari hii kwa sababu there are things you did not even consider even when you are borrowing.
Yeah.
Because you didn't consider. Number one, hizi vitu ambazo nakopa nichukue. Nichukua tu kwa sababu ya hype ya season. Na ukajiambia tu some kitu tu na sijui kilitoka wapi, kikakwambia tu ni wewe peke yako uko na suti kama hizi.
Imagine.
Na kwa hivyo kila mtu atakuja kwako kuzinunua.
Yeah.
Si ndio? So there are things you didn't even consider. Competition.
Yeah.
Unakuja Januari uko na suti zako nyingi sana, hakuna mtu, but mwenye alikukopesha hataki kujua pesa yako ulienda ukachukua suti, yeye anataka pesa zake umlipe. So at the end of it, this is how it should all end.
Yeah.
Tuanzie now from the end.
Yes.
Biashara, rather ukikopa loan, anzia kwamba for instance, set, do like a sinking fund. Start with a sinking fund, maybe between 1 to 6 months. Meaning, unajua tu hata kama hujafanya chochote, umejipanga kama miezi 6 vile hiyo pesa utalipa.
Yeah.
Number 2, strategize, ujiulize, if this business was to go down kama 40 or 30% chini, yani like season irudi chini, am I able to pay this loan?
Yes. Yeah.
Number 3, jiondoe. Ondoa wewe na separate you and the loan.
Okay.
Si ndio? Number 4, business loan wacha ibakie kwa mwenyewe. Mwenyewe ni business, sio wewe.
Yes.
Kama unataka anything like that, be accountable and be disciplined enough. If we took 100,000 shillings for loan ya biashara, the 100,000 zikae kwa biashara. That is purely discipline. Then consider cost, which is paramount.
Yes.
Endelea, the more you stay with the loan, endelea kuhesabu charges that go with this loan.
Yeah.
And finally, your strategy in business should be, If this loan is not coming to help me scale, wachana nayo. Wachana, wachana nayo.
Potelea mbali.
Wacha biashara yako ikue. Ujiulize tu, can this business survive without loan? If yes, hiyo ni biashara.
Endelea.
If no, gambling.
No, chana nayo. Funga.
Hiyo ni gambling.
Tafuta kitu ingine.
Hiyo ni gambling.
But sasa hapo ndio kuna shida. Watu kufunga business. Watasema, ai, watu watasema aje? Utasikia mtu anasema, ah, wacha ning'ang'ane tu nayo. Sasa nikifunga nitafanya nini ingine?
Kufunga biashara, my friend, is the hardest thing.
Yes, I know.
Mimi nimefunga zaidi ya 20.
Hey.
Mimi nimefunga biashara nyingi, but trust me, it is the hardest. Kufunga hivi milango, yani uone tu hii ilikuwa biashara yako na umeifunga.
Na ukuje tena hapo.
But ukweli ni kwamba the moment hiyo yani you just stop using your heart to think, use your head. Kama biashara yako haileti, hakuna haja ujikute jana ulikuwa umeanguka kwa shimo ya 2 feet. Ukang'eng'ana, ukakopa, ukakopa, ukakopa huko, ukajikuta sasa uko around 2.5, 3 feet. Ukaomba, ukaenda kule kwingine ulienda, sasa uko somewhere 4 feet. Utafikiria nini utoke kwa hii shimo? Na ni unaenda chini.
Unaendelea tu kusink.
Funga, hata jiite kamkutano mahali. Go sit, study the market. Look at the gap that exists in the market. What gap is there? Ile skill niko nayo, zile resources niko nazo, what solution can I bring? Once we may identify a problem, let me call it a problem or a gap in the market.
Yes. Yes.
If I can offer a solution, however little, to that problem, anzia hapo.
Yes. Wow.
But biashara nyingi tunafanya ni copy pasting. Let me say copy, yes, for lack of better word.
Yes.
Na ukienda kwa mitaa nyingi, rangi, shape, design ya duka ni moja. Wewe unauza hiki, mimi naanza kuuza kama hicho. So no wonder wakati zinakufa, zinakufa zote. And all of us are struggling.
Zote.
But I would want to say this.
Yeah.
Never ever take loan kwa sababu una imagine kila mtu ako kwa loan. Never ever treat loan differently. Just understand loan is a debt.
Yes.
And most people who have made it wanatumia debt kama tool.
Okay.
But wale ambao wameanguka na hawatawahi saidika, they never understood debt as a tool, they used debt as a trap.
Yes. Wow.
Debt ikakuwa mtego.
Hiyo ni deep. Nakwambia. I think we will plan for another show. Because hapo kwa loan bado kuna vitu zingine hatujaongelea. The things ambayo inafaa kama the things ambayo haifai ukope pesa kuzinunua. Hiyo ndio next show. Hiyo ndio next show. Unapata mtu anakopa pesa anaenda anafanyia matanga. You wonder matanga italipa. But hiyo ni next show. Tulia hapo.
Na unakaa kufanya hiyo.
Eti? So next show itakuwa ni hiyo na vitu zingine. So sa mtu anashangaa, wow, huyu guest anafanyanga nini?
Yes, sir.
Ni anajihusisha nayo. How can I find him? How can I meet him? Kwanza nataka uambie watu unapatikanaje, uko wapi, ni unafanyanga nini, then mwishowe utapeana nambari ya simu.
Okay. Okay.
But thank you for that show. Imekuwa very nice.
Asante sana. So, good.
Imekuwa eye opener. Yes.
Kama ambavyo niliwaambia, even if you never listen to anything else, this one will help you a great deal.
Yeah. Yeah.
My name is Mwatha Njoroge.
Yes.
After kupitia hizi story zote, I decided that I want to convert my failures into an asset so that people can cash in, people can benefit from it.
Yes. Okay. Yes. Yes.
Because most people never register or they never tell their failure stories. I tell my failure story comfortably and I look at you in the eyes.
Yes.
Nikwambia hii sijawahi anguka kwa biashara. I think I'm one of the most, yani wale watu ambao wamekosea kabisa katika biashara.
Kikuja kwa business.
Yes, biashara, loans na vitu kama hivyo. So I'll tell you, nikikwambia hawezi elewa.
Hauwezi elewa.
Hawezi imagine mimi nimekuwa nikiqualify for so much loan. Lakini at the end of the day unakuta tu ilimenifanya nichotwe kila kitu.
Yeah.
But right now, I train people on financial literacy because, as I told you, money is there.
Competent is not. So I make sure people are competent about money.
Wow. Money.
And I'm not shy about talking about money because this is subject that we never discuss. So if you want Mr. Mwatha, tutaongea kuhusu biashara. That's number one. Number two, we'll talk about investing because it's very, very key. We place our money where it's growing. And I don't know whether I said here, but I know money is an idea looking for a place to multiply. So I'll help you get that idea where you can place your money, your money can qualify, rather multiply. And finally, also from our where we come from in our communities, most people never think about protecting and transferring their wealth.
Okay.
Okay?
Unamaanisha nini?
Umeng'eng'ana, umetafuta, umejenga maorofa kama haya. Number one, but kakitu kakikufanyika hii nyumba inachotwa because you never protected that wealth.
Okay.
Two, God forbid, amekuita uende.
Yes.
Si ndio? Tunabakia hapa tukijienjoy na haya nyumba zinachukuliwa, zimeenda because you never understood the aspect of transferring wealth.
Wow.
So mimi nitakuanzia safari ya kuanzia savings, investing.
Mtu ako like, unapatikana wapi? Uko na maybe office somewhere ama mnapatikana wapi? Mko wapi?
Mi niko Nairobi hii.
Yes.
I meet clients at different places, but my work really does not limit me from meeting people from wherever they can be found.
Okay.
I meet individuals, I meet groups, I'm a corporate trainer.
Okay.
I huwa na mambo hayo yote huwa nafanya. But basically, anything that to do with financial literacy, that is exactly what I do.
Wow.
So we were talking about saving, investing, protecting your wealth, transferring your wealth.
Okay. Yes. Yes. Yes.
This is Mwatha that you need to speak to.
Yes.
My number is 0717 003322 or 0786 780 780.
Yes. Yes. Wow. Thank you so much, sir.
Thank you.
Thank you. God akubless tu sana.
Asante.
Yaani tunashukuru kukuwa na mtu kama yeye, maana anatusaidia and I believe umejifunza a lot. Kama ulikuwa unapanga kuendea loan sasa. Wala watu wanasema sasa nataka ka loan ninunue ka gari. Gari kumbuka, kama sio gari ya kuletea pesa daily, then wachana nayo. Kama ni ya kujibamba, wachana nayo. Wala wanasema hey, nataka nianze business. Kai, kuna business naonanga inaingiza do. Swali ni unaonanga, but unajua how to operate that business. Hata kama unaendea loan, mtu wangu usijaribu. Kuna watu wengine sahii wako kwa mchanga, wengine wako OC, wengine wako na depression, wengine sahii wamejificha because of that thing called loan. So thank you for always tuning in.
Kabisa.
Thank you for watching. Nakwambiaje, next show inakuja, tutaongea na yeye ajipange, tuongelee issue nimeongelea, the things ambayo haifai ukope loan kuzinunua, atakuwa anakuja nayo. So thank you, bye bye, see you next time in the next video, interview ama story. Nitazana, bye bye.